Marahaba, hujambo? Umeamkaje?
Salama. Kaka, naona ndo naondoka.
Eh, naondoka.
Nilikuwa naomba hela ya kula. Haya, kazi njema.
Afu akija mtu yote kuniulizia, mwambie nimeenda kijiweni, sawa?
Nimekacha tena hapa mchanga. Be.
Mambo.
Oh, afadhali nimekuona shemu.
Eh, niambie.
Rafiki yako umemwona?
Isiaka.
Mm.
Sijamuona kwa kweli. Labda nitamkuta kijiweni kwa sababu toka asubuhi nimeenda kijiweni.
Ah, basi ukimwona mwambie namtafuta.
Eh, nimemisi.
Mm.
Ndio kuchukua maji mwenyewe.
Eh.
Pendeza ni kwenye maji tu hivyo yani.
Shemu, naomba maneno yako. Uishi maneno.
Ah, ah, kweli.
Basi sawa.
Ah, poa. Asau. Ah.
Asante.
Mambo wewe.
Asante. Haya. Tena ni kwake ndo daktari, ampate bahalali. Sasa hizi. Salama, karibu.
Somoe. Somoe.
Wow, karibu.
Asante, naona unaoshaosha vyombo.
Mwenzangu.
Za hapa.
Ni nzuri tu, karibu.
Asante.
Tupo.
Asante. Mwenzangu hajambo.
Hajambo.
Na mama?
Wote hawajambo.
Nzuri.
Karibu bwana.
Asante shoga yangu. Sasa shoga yangu, mimi na matatizo ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Matatizo? Matatizo gani tena?
Yaani shoga yangu, yule mchumba wangu simuelewi hata kidogo. Yaani najuta kupeleka mali nyumbani. Najuta. Kwa nini nimeruhusu hicho kitu kitokee?
Kwani imekuwaje?
Sina maana marafiki zangu. Sina maana tena majirani zangu. Yaani naona kama dunia yote imenilemea. Yule sio mwanaume. Sio mwanaume kabisa, ni mnyama. Ni mnyama shoga yangu.
Sonia, usilie.
Mpaka analeta mahara zake ndani chumbani kwangu mimi. Katembea na rafiki yangu Shania. Katembea na Zaujati. Katembea na kibao. Alafu yote sawa, yote sawa tu, ametembea nao sikuumia. Nakutana nguo za kike tena za shoga yangu za ndani chumbani kwake. Oh. Ili nikija kabisa nizione, yaani ziko sasa juu ya kamba, nikifika tu nizione.
Hamna.
Kweli shoga yangu.
Pole, mimi nitaongea naye. Wala huna sababu ya kulia.
Inaniuma. Nampenda. Nampenda sana. Leo ananifanyia hivi.
Najua. Usilie shoga yangu, mimi nitaongea naye. Nitaongea na mume wangu tu, ataongea naye, atamuelesha kila kitu kitaisha. Wala huna sababu ya kulia.
Sawa shoga yangu. Jitahidi mwambie mume wako. Kama akishindikana lako basi.
Usijali, mimi naamini ataelewa. Nitaongea na mume wangu, ataongea naye, usijali atabadilika.
Basi sawa, mimi naenda, ila naomba unifikishie kwa mume wako. Akija unifikishie ujumbe wangu. Sawa.
Sawa, pole.
Asante. Ah, basi sawa.
Ah, mimi hata sikutoi mwenzangu.
Yaani mama wengine sijui wakoje. Kila siku asubuhi ukiamka mara sijui unapalilia, mara sijui unapanda vinini. Lengo lako tu mpaka ufike huku kwetu. Hivyo mwanamke ukoje wewe? Hivyo mama wewe huoni haya? Eh? Huoni aibu kila siku unasogea kwenye mpaka tu wa kwetu.
Hivi wewe binti, unachokitafuta kwangu ni nini?
Sina ninachokitafuta. Ila kila siku kazi kukaa unachimba chimba unachimba chimba ili tu usogee tu uingie kwenye eneo letu. Unatafuta nini?
Endelea.
So niendelee wewe mwanamke wewe kuna kitu unachokitafuta, sio bure. Maana kila siku kupalia, kila siku sio kupanda vinini, unapanda tu kwenye eneo letu.
Naona umeongea sana. Sasa ukiwa mbali nimeamua sasa nikufuate karibu. Haya, utapika uchafu wako na utapika.
Wewe sio bure wewe, kuna kitu unachokitafuta hapa kwetu.
Wewe binti, tambua wewe hapa ni mtoto tu. Usione mimi napanda panda hivi vitu nakaa napalilia nafanyaje. Mimi ni mtu mzima na akili. Huo mdomo wako uchunge. Na usirudie kuninyoshea kidole. Afu usipende kujibizana na mimi.
Nitaendelea kutapika. Wewe mwanamke wewe ni mchawi wewe.
Afu wewe binti wewe.
Hivi wewe mama,
Nini? Mbona vijana? Eh? Mwachie basi. Tatizo nini?
Hivi niwaulize nyie. Mnachokitafuta kwangu hasa ni nini?
Wewe mchawi.
Kwa nini hivi? Tatizo, kuna tatizo gani?
Huyu mama huyu sio bure, kuna kitu ambacho anakitafuta hapa kwetu. Kila siku anakaa anachimba chimba na chimba chimba na anasogea mpaka kwenye mpaka, anatafuta nini?
Sikilizeni niwaambie, nyie ni watoto tu. Msioni mpaka nimefika hapa, ninapanda, ninapalia, ninafanyaje, ninajitambua mimi ni mtu mzima kwenu. Mnachokitafuta kwangu mtakipata. Mimi si mchawi. Mnachokitafuta kwangu mtakipata.
Ndio nachotutishia leo sisi. Ndio sababu ya kukaa unakaa unachimba chimba, unapanda unavyovipanda, kumbe kuna vitu unazika.
Lakini sisi tushaweka hapo mpaka, wewe ndio kwa ulime hapo sehemu yako, sio wadi uje kwenye kiwanja chetu. Wewe unatafuta kitu gani? Mimi sijakuelewa ujue. Wewe tushakuwekea hapo mpaka, kila mtu atakuwa lime kwake. Kwa sababu gani kuja kwetu? Una tatizo gani lakini?
Wewe naona sasa nyie mnataka kunipanda kichwani. Sasa nataka niwaambie hivi, mnachokitafuta kwangu mtakipata, si muda mrefu.
Tutakipata mara ngapi? Tutakipata mara ngapi?
Ndio nawaambia.
Alafu subiri, wewe ujue kila siku wewe ndio unakuwa mgomvi. Sisi tukufuate kwako, wewe ndio unatufuata. Hivi una matatizo gani wewe mama? Eh? Una matatizo gani?
Sasa nahisi nyie.
Alafu ujue mimi sikuogopi. Mimi sikuogopi. Yaani mimi sikuogopi. Sio kila siku nakuja kulima kwenye kiwanja chetu. Mimi sikuogopi. Lima kwako.
Uniogopi?
Sikuogopi.
Uniogopi?
Mimi sikuogopi.
Uniogopi?
Sikuogopi kabisa. Yaani sio kila siku tunakufuata wewe.
Sikilizeni niwaambie. Tambua hata mimi sikuogopi. Ndicho mlichokuwa mnakitafuta hicho.
Mama Rosi. Kaka. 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 Majani! Majani! Kaka. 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 Kaka.
Mapaulo. Mapaulo. Niletee maji hapo.
Sawa.
Na leo lalamika leo. Niletee maji kile rahisi. Basi anatoka mengi.
Sawa kwenda.
Ona wewe, kulingana na maji yako.
Wasiwasi wako tu.
Unajua pikipiki nimechafua. Kuna abiria nilimpata kanipeleka Manguruweni huko nakwambia. Yaani pachafu kweli kweli.
Ndio changamoto zenyewe za kazi.
Na usimati nao ni muhimu, si unajua?
Mimi mwenyewe napenda watu.
Kabisa.
Sema nini kaka wewe?
Niambie.
Mimi Samona amenifuata hapa kulalamikia kuhusu tabia za rafiki yako Isiaka. Unajua Isiaka ana wanawake wengi. Kaja kunieleza hapa mwanamke wake. Anabadilisha wanawake tofauti tofauti kila wiki.
Ase. Unajua yule pale nimeshaambia sana kuhusu hilo swala. Aache, ashakuwa mtu mzima lakini asikii. Lakini sio shida. Mimi nitamwambia tena. Japo nishamwambia sana lakini pia nitamwambia. Kuhusu hilo hata usijali.
Kuja kuangalia dunia yenyewe hii. Ukiwa inaelekea vizuri, magonjwa yenyewe yako mengi.
Kweli kabisa. Maana dunia inapoelekea penyewe sio kuzuri. Siki mtoto akaja kuchoka bure akamwacha afa kalaumu watu.
Sawa, itabidi tu uongee naye. Sasa mimi cha kunishangaza, mwanamke wake mwenyewe mzuri. Sasa sijui anafeli wapi.
Hiyo sio tatizo. Sio tatizo kwa mwanamke mzuri. Ila japo nimeongea naye kabla hapa, mimi nitamwambia tena na atakuja kuacha tu. Kwa sababu hata mwenyewe tabia yake sipendi.
Ukija kuangalia magonjwa yenyewe sasa hivi ni mengi.
Ni kweli.
Itabidi tu kae uongee naye umuelekeze.
Mimi nitaongea naye, shida yake ni moja, nataka mtoto ataje kumwacha afu aliye na watu. Kabisa yani. Sio napenda angaliaga hicho mke wangu. Ila mimi usijali nitaongea naye. Wewe si unaniaminia? Mimi nitaongea naye.
Sawa, umuelekeze kwa maana dunia tunaelekea.
Tali. Nani yuko wapi? Paulo.
Kalala.
Ah, kamelala. Atakuwa kavivo katoto akajanalisi mimi kabisa. Muda wa kazi kanalala.
Sawa kwenda.
Niko chapu, kuna usijua kuna vitaalimu hapo chini hapo. Ndio niko na wazia hapo, ndio hapa nikienda kuna taalimu 3000 4000 hii.
Ndio ipo.
Napata.
Sawa, ila kikubwa ndio hicho. Kae na mwenzio mueleweshe.
Hilo sijali mke wangu, kwa kuhusu hilo mimi nitamwambia tu. Na na imani kwa siku atakuja kuacha.
Haya, sawa. Wewe endelea hapo na shughuli.
Haina noma.
Jamii kamwangalie Paulo.
Poa.